Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. YALIYOMO: fursa zinazotokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kwa uzalishaji wa nishati barani Afrika. Baadaye, msimamo wa serikali ya Tanzania kuhusu kupiga mnada pembe za ndovu huku Zimbabwe ikiamua kuuza. Na kisha maana ya kodi mpya ya jumla ya kuagizia bidhaa zilizosindikwa hadi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Juhudi za kupunguza matumizi ya nishati zinazoathiri mazingira hadi katika nishati mbadala na ambazo ni safi zimekuwa zikipiga hatua. Kuna pendekezo kuwa gesi ya hydrogen ya kijani inaweza kuwa suluhu ya kupunguza madhara ya hewa duniani. Nishati safi aina ya hydrogen inatoa fursa nyingi kwa bara la Afrika katika kubadilisha sekta ya kawi. Licha ya kuwa Afrika inamiliki asilimia 39 ya nishati mbadala duniani, bara hili linapata asilimia 2 pekee ya fedha za uwekezaji duniani. Nchi za Misri, Morocco, Namibia, Niger na Afrika Kusini zinapanga kuendeleza miradi ya hydrogen na nchi zingine zinafuata mkondo huo. Katika eneo la kusini mwa Afrika, serikali ya Namibia imezindua mradi wa dola milioni 9.4 kunradhi wa hydrogen. Na sasa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine unamaanisha kuwa huenda Ukraine ikakosa kutosheleza hitaji la hydrogen barani Ulaya, na fursa inajitokeza kwani huenda nchi za Afrika Kaskazini zikategemewa ili kutosheleza hitaji hilo. Awali mwenzangu Lines Mwashigadi amezungumza na Andrew Amadi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Kenya Renewable Energy Association. Alianza kwa kumuuliza ni nafasi zipi zinazojitokeza kwa kutumia hydrogen katika kupunguza matumizi ya nishati zinazoathiri mazingira.
Na nishati mbadala, yani renewable energy, ndio suluhisho kwa kuhakikisha kwamba tunaweza kuipunguza kwa hali mpaka ifike uwango yenye haitatudhuru sisi sote.
Tunaona gharama ya uzalishaji wa nishati safi ni ya juu sana na viwango hitajika vya kawi ili kuweza kuchakata hewa hiyo pia ni ya viwango vya juu. Unadhani mchakato huu ni endelevu kweli?
Haiwezi kuendelea kwa muda kwa vile tusipopata suluhisho na hatuna wakati, wakati umeisha. Hiyo ndio shida. Kama tungekuwa na wakati tungeendelea tu polepole. Tunaendelea tu kama hatuna shida, lakini tuko na shida na shida ni kubwa. Na tusipobadilisha kwa miaka kama 6 ijayo hatutapata suluhisho kabisa.
Ni nafasi gani zinazojitokeza kwa bara la Afrika kuweza kuchuma hela kutokana na soko hili la nishati safi?
Kwanza tukiangalia kwa Paris Agreement, hiyo makubaliano ya mataifa duniani, sote wakakubali lazima tufanye chenzo letu ndio tupate suluhisho. Na kwa hiyo mkataba, nchi ambazo zimeendelea wameshaweka dolari trilioni kama 1.2 kuendeleza utumizi ya nishati mbadala barani Afrika.
Ni athari gani huenda nishati hizi safi zikawa katika chumi zetu za bara Afrika?
Mpaka tuone vile kutengeneza bidhaa hapa Afrika badala ya kuzitengeneza kwa nchi yenye wanatumia wanatoa hiyo carbon dioxide kwa wingi. Na ya pili, gharama ya ku generate stima ni rahisi zaidi Afrika kushinda dunia nzima tukitumia solar.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka hapa na pale, ambapo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesisitiza kuwa nchi hiyo haitapiga mnada pembe za ndovu licha ya wito kutoka kwa wanaharakati. Hayo yakijiri, Zimbabwe inatafuta kuungwa mkono na Umoja wa Ulaya ili kuuza zaidi ya tani 150,000 za pembe za ndovu zinazokadiriwa kufikia thamani ya dola milioni 600. Biashara ya kimataifa ya pembe za ndovu ilipigwa marufuku mwaka 1989.
Serikali ya Ethiopia na Benki ya Dunia zimetia saini makubaliano ya msaada wa dola milioni 300 wa kusaidia kuboresha hali katika maeneo yaliyoathiriwa na migogoro nchini humo. Ethiopia imesema fedha hizo zitasaidia jamii kupata elimu, afya, maji pamoja na kusaidia waathiriwa wa dhuluma za kijinsia kufuatia vita eneo la Tigray. Ni ahueni kwa wafanyabiashara kwenye mipaka ya ardhi nchini Togo. Hii ni baada ya serikali kufungua tena mipaka hiyo baada ya kuifunga kwa miaka miwili ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, wanaosafiri watahitajika kuonyesha cheti cha chanjo. Togo inapakana na mataifa ya Ghana, Burkina Faso na Benin. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde kodi mpya ya jumla ya kuagizia bidhaa hadi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Serikali za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimekubaliana kuhusu kodi ya jumla ya kuagizia bidhaa zilizosindikwa hadi katika eneo hili. Kodi hiyo ya asilimia 35 italenga bidhaa kama vile nguo, vyuma, nafaka, mafuta ya kupikia, magari, miongoni mwa bidhaa zingine. Kwa sasa, bidhaa kutoka nje zilizosindikwa zinatozwa kodi ya asilimia 25 kuingia katika jumuiya hii. Mnamo mwaka 2020, thamani ya bidhaa zilizoagizwa kutoka nje hadi katika eneo hili iliongezeka hadi karibu dola bilioni 40. Sasa kodi hii mpya ya bidhaa kutoka nje inatarajiwa kuanza kutekelezwa mnamo Julai mwaka huu na inalenga kuimarisha biashara kati ya nchi za jumuiya hii kupitia viwanda vya ndani. Biashara baina ya nchi tofauti ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki bado iko chini na ilifikia dola bilioni 7.8 mnamo mwaka 2020 kulingana na Umoja wa Mataifa. Awali nilizungumza naye Adrian Njau, mtaalamu wa sera za biashara na uchumi katika shirika la East African Business Council. Nilianza kwa kumuuliza maana ya kodi hii mpya kwa biashara katika jumuiya.
Kodi hii mpya nafikiri ni ya kubwa na maana yake ni kuongeza biashara baina ya nchi za Afrika Mashariki kwa kuongeza uzalishaji wa bidhaa hizo ambazo zitakuwa bei yake, kodi yake imepanda kidogo. Kwa hiyo tumeangalia zile bidhaa ambazo tuna uwezo wa kuzalisha katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na bidhaa hizo baada ya kuzalishwa tutaweza kufanya biashara baina ya nchi hizi zote za Afrika Mashariki badala ya kuagiza kutoka nje ya Afrika Mashariki.
Nyinyi mmehusika sana katika kuunda sera hii, lakini kodi hii inajiri wakati bei ya bidhaa nyingi inapanda kutokana na uvamizi wa Urusi ndani ya Ukraine. Unadhani hii itapelekea ongezeko la bei ya vyakula ndani ya EAC?
Sidhani kama itatokea hivyo kwa sababu uzuri mmoja, mawaziri walikubaliana kabisa kwamba zile bidhaa ambazo zina challenge ya kupanda kwa bei kutokana na mtafaruku huu kati ya Urusi na Ukraine ziangaliwe na zisipandishwe bei. Kwa hiyo tumeshakubaliana kwamba ni bidhaa zipi tunazijua kabisa kwamba zimepata matatizo kutokana na huu uvamizi wa Urusi Ukraine. Kwa hiyo bidhaa hizo nyingi hazitapanda bei, zitabakia kwenye ile bei kwa sababu nchi zinajaribu kuangalia kwamba inapunguza mfumuko wa bei. Kwa hiyo ni zile bidhaa ambazo tuna uwezo wa kuzalisha katika Afrika Mashariki, tunahakikisha kwamba zizalishwe kwa wingi zaidi na tufanye biashara, lakini zile ambazo tunaagiza nje na hatuna uwezo wa kuzalisha, sidhani kama zitapanda bei kwa wakati huu.
Bidhaa hizo ambazo mmetambua ni kama gani?
Okay, kwa mfano sasa hivi ukiangalia utaona kwa kiasi kikubwa kuna challenge ya kwa mfano ngano. Ngano inayotoka labda ilikuwa inatarajiwa kwa wingi kutoka Ukraine ni mojawapo ya bidhaa nafikiri itabidi iangaliwe isipandishwe kwa wakati huu kutokana na kwamba bei yake kwa kiasi kikubwa imepanda kutokana na matatizo yaliyopo. Pia bidhaa za mafuta na nini zinazotokana na mafuta nazo zitaangaliwa vizuri. Kwa hiyo tutajikita zaidi kwenye zile bidhaa ambazo tuna uwezo wa kuzalisha na hatuzihitaji kuagiza kutoka nje. Kwa mfano nilikuwa naangalia kuna vitu kama furniture ambazo tuna uwezo wa kuzalisha hapa. Sioni kwa nini ziwe na bei ndogo wakati zinaweza zikapandishwa na watu wakazalisha na tukawa tunafanya biashara hapa Afrika Mashariki.
Barabara mpya ya mwendo wa kasi inayopita katikati mwa mji mkuu wa Nairobi na iliyogharimu dola milioni 600 sasa imeanza kufanya kazi kwa majaribio kabla ya kuzinduliwa rasmi baada ya muda wa mwezi mmoja. Hata hivyo, madereva wametoa malalamishi kuhusu hali duni ya barabara ya zamani. Lucy Riley na maelezo zaidi.
Matayarisho kabla ya ufunguzi wa barabara ya mwendokasi kuanza kufanya kazi japo kwa majaribio. Serikali imesema kuwa takriban magari 11,000 yamesajiliwa katika barabara hii, huku takriban magari 800 yakisajilisha kila siku.
Kwa kutumia njia hii ya haraka, safari ya masaa 2 kwenye foleni ya magari kutoka katikati mwa jiji la Nairobi hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta itakuchukua dakika 15 tu, lakini sio bure. Utahitaji kulipa takriban $3 kwa kila safari.
Kama nitafanya trip 5 kwa siku, nilipe shilingi 1500, hiyo gharama iko juu. Ingekuwa vyema kwa wale ambao labda ni PSVs operators wawe na package yao ambapo ukilipa mara moja iwe utaweza kuitumia hiyo barabara kwa hiyo siku, kwa siku mzima.
Hata hivyo, kumekuwa na malalamishi kuhusu hali ya barabara ya zamani. Baadhi ya sehemu zimeharibiwa na zinahitaji kurekebishwa. Msongamano wa magari bado imeshuhudiwa mjini, huku barabara ya haraka ikiwa haina magari mengi. Aidha, katika barabara mpya, foleni zilishuhudiwa Jumatatu katika maeneo ya kulipia.
Imeachwa kama sio smart kama ya juu, na ya juu ni ya watu wachache, imejengwa kama carpet, lakini ya chini sisi ya common man, sisi tunalipa tax, hatujashughulikiwa vile ipasavyo.
We are finalizing a contract of about 9
Tunakamilisha mkataba wa takriban shilingi bilioni 9 ili kuhakikisha tunaboresha na kurekebisha mifumo ya mifereji ya maji katika barabara ya zamani.
to make sure we enhance and beautify the old road. Those beautification starting in a few weeks' time, whereby we shall be doing drainage systems, we shall be doing lighting systems, we shall recarpet, enhance and enjoy your drive along this particular corridor.
Marekebisho hayo yataanza wiki chache zijazo, ambapo tutasawazisha mifereji ya maji, kuongeza taa barabarani na kuikarabati barabara ya zamani ili kuhakikisha wote wanaoendesha magari kwa barabara ya chini na ya juu wote wameridhika.
Na iwapo ilikupita, kundi la muziki la Sauti Sol nchini Kenya limetishia kushtaki kampeni za urais za waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kwa madai ya ukiukaji wa hakimiliki. Lakini baadhi ya watu mtandaoni wameitupia lawama bendi hiyo wakisema kwamba muungano wa Raila Odinga ulikuwa umelipa karibia dola 5,000 kama ada ya leseni ili kutumia miziki iliyo na hakimiliki katika kampeni. Tukisalia Kenya, viongozi magwiji wa soka Didier Drogba na Samuel Eto'o ni miongoni mwa maelfu ya wajumbe wanaokutana katika jiji la Kisumu kando ya ziwa Victoria kwa ajili ya kongamano la AfriCities ambalo litajadili mabadiliko ya hali ya hewa na ukiukaji wa miji. Niite Peter Mwangangi, kwa heri.